Naam, ndugu mpendwa, popote ulipo, nachukua fursa hii ya kipekee kukusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Natumai hu mzima na kwamba Mwenyezi Mungu amekulinda na kukuhifadhi salama. Majuzi nimeweza kutizama hoja za kijana mmoja, rafiki yangu, kijana mwenzangu kutoka Tanzania, Mwalimu Shafi, Ustadh Safi, katoa hoja ambayo ilikuwa inahusiana na sikukuu ya Krismasi. Akawa akiwataka Waislamu wenzake pamoja na Wakristo wasisherekee Krismasi, na akatoa hoja za msingi mbili kwamba katika siku hii hakuzaliwa Bwana Yesu, kwamba hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 Bwana Yesu, isipokuwa kuna mfalme jamaa mtu mmoja ambaye aliachiliwa kutoka gerezani, lakini vile vile kwamba yupo mtu aliyezaliwa ama mtoto aliyezaliwa Tamuz, na akajenga hoja ya Tamuz kutokamana na mama yake Semiramis na masala kama yale. Lakini leo sipendi kujibu hoja hii kwa urefu, isipokuwa katika kujenga hoja yake kanukuu maandiko mawili ambayo kwa maandiko hayo aliyajengea hoja. Andiko la kwanza ni katika Yeremia ambayo nitaisoma sasa hivi. Yeremia 52 aya 31 kuanzia pale. Maandiko yanasema hivi: hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evil-Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yoyakimu mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani. Sasa hili andiko kalitumia akasema, unaona kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 ni tukio la mtu kuachiliwa. Aliachiliwa hivyo, Merodaki alimwachilia Yoyakimu kutoka gerezani. Ina maana tarehe 25 sio kuzaliwa kwa Yesu, isipokuwa ni huyu bwana ambaye alitolewa gerezani. Hoja ya pili akanukuu Luka 1:26, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa kwenda kwa mji wa Nazareti kwa mwanamwali Bikira aliyekuwa amepozwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi. Akaingia nyumbani kwake akamwambia, salamu uliyopewa neema Bwana inawe. Sasa akasema ikiwa mimba ametumwa huu mwezi wa sita, ina maana mwezi wa saba ndipo mimba ya Yesu imechukuliwa. Sasa vipi akawa kwamba yeye kazaliwa mwezi wa 12 wakati mimba malaika ametumwa mwezi wa sita, na kwa maana kwa maneno yake namnukuu anasema kwamba mwezi wa saba sasa ndio mimba yenyewe inaanza. Kwa hivyo haiwezekani mwezi wa 12 akawa yule mtoto amezaliwa. Kwanza mimi nitazame hoja hizi mbili tu ambazo zinahusiana na tarehe. Nadhani ndugu Shafi unastahili kurejea tena kusoma Biblia kidogo na kuelewa mantiki na hata mantiki ya historia. Kwa sababu unaposema Yeremia anaponukuu mwezi wa 12, wewe kwa mawazo yako ukadhania kwamba anazungumzia mwezi wa Juni, utakuwa umekosea tena pakubwa sana. Duniani leo kuna kalenda kadhaa ambazo zinatumika. Kalenda ambayo tunaitumia leo hii ni kalenda ambayo tunazungumzia kwa AD ama BC. BC kwa maana kabla ya Kristo na baada ya Kristo. Sasa wewe ukiwa leo, sizungumzii swala la Yesu kuzaliwa mara 25 la, lakini kalenda ambayo tunaitumia leo hii inaanza majira yake kuhesabiwa muda kabla ya Kristo ama baada ya Kristo. Mathalan, leo ni tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2017 baada ya Kristo. Hivyo matukio yote ya majira yanahesabika ima kabla au baada. Hata Waislamu, kalenda ambayo ya Hijiria inayotumika leo hii ni kalenda asiyojua Muhammad, kwa sababu mpaka anakufa, mpaka anaondoka duniani, majira yalikuwa hayahesabiwi kwa tukio la yeye la Mtume Muhammad kugura kutoka Maka kwenda Madina. Hii ni kalenda ambayo imekuja kuasisiwa baada ya kifo chake, lakini tutakuja kulizungumzia hilo. Lakini pili, jambo la muhimu ambalo lazima pia ulifahamu ni kwamba kwa Biblia, kwa mujibu wa Agano la Kale, Wayahudi namna wanavyohesabu majira yao si kutumia miezi hii ya Kirumi ambayo tunaitumia. Mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiyahudi ya Biblia ni mwezi unaitwa Nisan au Abibu. Mungu anawaambia mwezi huu alipowatoa wana wa Israeli katika Misri ndio utakuwa mwezi wa kwanza wa kuhesabu majira yao. Kwa hivyo ile mwezi wa Nisan au Abibu. Mwezi wa pili ni mwezi wa Iyar. Mwezi wa tatu ni mwezi wa Shifan. Mwezi wa nne ni mwezi wa Tamuz. Mwezi wa tano unaitwa Av. Mwezi wa sita katika kalenda ya Kiyahudi unaitwa Elul. Mwezi wa saba ni Tishri. Kwa hivyo unapoanza kuhesabu miezi ile, unaona kwamba hata kulingana na majira ya Kirumi hayaingiani. Kwa hivyo ukianzia na Nisan, Iyar, Shivan, Tamuz, Tishri, Chevan, Kislev, Tevet mpaka mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiyahudi unaitwa Hadar, mwezi wa Hadari. Hivyo mwezi wa Hadari hauingiani na mwezi wa 12 wa kalenda ya Kirumi. Hivyo Yeremia anapozungumzia mwezi wa 12 anazungumzia mwezi wa Adar, wala hazungumzii mwezi wa Disemba. Sasa kufikia hapo tukufundishe nini ndugu Shafi? Ni kwamba huelewi au ni kufanya tu unafanya tu makusudi? Lakini pili, andiko la Luka sura ya kwanza aya ya 26 haizungumzii mwezi wa sita kwa maana mwezi wa Juni, wala haizungumzii mwezi wa sita kwa maana ya mwezi wa Tamuz, mwezi wa kalenda ya Kiyahudi. La, anapozungumzia ule mwezi wa sita mantiki yake ni nini? Isome Biblia jinsi ilivyo, acha kupotosha maandiko ndugu Shafi. Hebu tusome kwa pamoja Luka 1 ile aya ya 26. Tuanze na 25. Inazungumzia kuhusu Elizabeth. Inasema hivi, naomba nianze aya 23 ili angalau upate kuelewa kidogo. Anasema, ikawa siku ya huduma yake Zakaria zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Hata baada ya siku zile mkewe Elizabeti alichukua mimba akatua miezi 5 akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Kwa hiyo utaona kwamba kumbe mwezi ule unaozungumziwa, mwezi wa sita, ni wa mimba ya Elizabeti. Kwa hivyo akachukua mimba Elizabeti mkewe Zakaria, akawa nayo miezi 5. Ndipo sasa mwezi wa sita Mungu anamtuma Gabrieli yule yule aliyebaya alikuwa amemtuma kwa Zakaria aende kwa mji wa Galilaya kwa mwanamwali bikira jina lake Mariamu. Na ndio maana hata ukiendelea na mazungumzo ya malaika, akiendelea kuzungumza na Mariamu, anamwambia nini katika aya ile ya 36? Anasema tena, tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni mwezi wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Gabrieli anasema mwezi huu ni mwezi wa sita.
Hivyo mwezi wa sita unaozungumziwa hapa kaka, sio mwezi wa Juni, sio mwezi wa sita katika kalenda ya Gregorian. Na hapa labda nikipata muda nitakuja kukufundisha, kwa sababu ndugu Shafi yaonekana wazi kwamba inabidi ufundishwe na kalenda yenyewe, kwamba kuna Gregorian calendar na kuna Julian calendar, na vipi ziliachana, na hii Gregorian calendar imeanza kutumika lini. Vinginevyo sasa tutaanza kulumbana kwa vitu ambavyo ni vidogo. Sasa kama unataka kukataa tukio la Yesu kuzaliwa, labda ungetuambia hii miaka 2017 ambayo leo tunayo tumeanza kuihesabu tangia lini? Kwa sababu ukizungumzia miaka ya Kiislamu, miaka ya Al-Hijra, nimekueleza ushahidi tunao. Mtume mpaka anaondoka duniani haijui. Mtume Muhammad mpaka anaondoka duniani haijui. Hiyo ni hoja ambayo tutakuja kuitazama wakati wa mwingine, lakini leo nimetaka tu nikukosoe kwenye maandiko haya mawili ambayo ndugu yangu umetaka kuyapotosha. Nikueleweze tu kwamba mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiyahudi ni mwezi wa Adari, wala sio mwezi wa Disemba, na miezi hii haingiani kabisa, kwa sababu mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiyahudi, yani mwezi wa Habibu, mwezi wa Nisan, ni sawasawa, majira yake ni sawasawa na kama mwezi wa 4 hivi pale katikati, mid April, katika kalenda ya Gregorian. Kwa hivyo utapata kwamba ni miezi hata majira yake hayaingiani moja kwa moja. Basi naomba nikomee pale tu kwa sasa, ila ukilitaka hoja hii ya Krismasi na mambo sala kama hayo tunaweza tukayazungumza kwa mapana na marefu. Leo nimetaka tu nikukosoe ndugu yangu Shafi kwamba usije ukapotosha maandiko kwa namna hiyo. Nashangaa hata Luka 1 hujawahi soma ndugu yangu. Sasa kama ungelikuwa umeisoma Luka 1 ungelitambua kwamba mwezi ule ni mwezi wa sita wa mimba yake Elizabeti, wala sio mwezi wa sita kwa maana kwamba mwezi wa Tamuz ama kwa maana kwamba mwezi wa Juni. Mungu akubariki na kutende mema, na tubia nafsi yako kwa uongo ambao umeusema katika mkanda ule uliopita. Shukran, na Bwana awabariki ndugu zangu.